Nimekuja na mada ambayo inaweza ikawa ni solution katika matatizo tulionayo, silatul arham, kuunganisha ndugu walioachana, ndugu waliogombana. Tusifurahie ugomvi wa ndugu, ni laana. Tusifurahie matatizo ya ndugu kwako ikawa sherehe na furaha, ni laana, bali ikuume. Kwa nini imekuwa vile? Na tayari Allah ameweka mfumo mzuri wa sisi kuweza kuunganisha udugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna afdala sadaqa, hakika sadaka iliyokuwa bora, sadaka kumpa maskini, sadaka kumpa maskini. Lakini sadaka iliyokuwa bora zaidi ni kumpa maskini lakini ndugu yako. Utakuwa umepata mambo mawili. Kwanza umempa sadaka, pili kwa sababu ni ndugu yako umeunganisha tayari ndugu. Kwa hiyo unapata mambo mawili kwa wakati mmoja. Ndugu zangu katika imani, namna ya kumhendo ndugu na udugu kubaki katika hali yake hauhitaji mambo makubwa sana. Itakapohitajika kwamba ndugu hawa ni waunganishe kwa kutumia mali, tumia mali yako kuunganisha ndugu. Na namna ya kuitumia mali ni kuwasaidia. Kuwasaidia haiwezekani watoto wako wanasoma international, ada kwa mwaka ni milioni 40, ziko shule Tanzania hii, ada kwa mwaka milioni 40. Mtoto wa dada yako Senti Kayumba hajaenda na kafukuzwa, na wewe watoto wako wanasoma katika mazingira. Usitegemee kama utafanikiwa, usitegemee kama utafanikiwa, haiwezekani. Baba yako mdogo, baada ya baba yako kufa, ukaona kwamba nimemaliza, sina baba sina mama, hakuna anayenihusu, utaharibikiwa. Familia yako haiishi kwa baba yako wala kwa mama yako. Yuko baba mdogo kijijini, choka mbaya, na wewe mambo yako mjini yako super. Anapiga simu kukusalimia, simu unamkatia, unajua hapa atakupiga bomu ya hela. Hela yenyewe shilingi ngapi? Hata akikwambia nipe bando mbili za bati, nimechoka kunyeshewa na mvua, nyumba yangu ni ya nyasi, unamkatia simu kwa kusema kwamba hunihusu mimi, wazazi wangu walishafariki. Usitegemee kama utafanikiwa. Unapewa muhula tu. Ni kama vile kuku au mbuzi, vile ambavyo unavyomdanganya na zile punje za mahindi, na wakati huo tayari wageni wameshaingia, unamrushia rushia vipunje, kuku anafurahi, anajua huyu bosi ananipenda, kumbe anakusogeza kukamate vizuri ya kuchinje kwa ajili ya wageni. Kwa hiyo usije ukafurahia kwamba sasa unapewa mambo yako super. Naam, ni super kwa muda, lakini hakikisha ili yawe super vizuri, angalia matatizo ya ndugu zako, tatua matatizo ya ndugu zako, shughulikia matatizo ya ndugu zako. Watu wanataka kujikwamua kwa mambo madogo madogo tu. Ba mdogo, mimi niko kijijini, hali ni mbaya, kutuma pesa kila siku ngumu, naomba kwa uwezo uliopewa nipate kabodaboda niweze kuzungusha nilishe familia. Unamtumia na saa nyingine unamkatia laini, unamblock na simu. Usitegemee kama utafanikiwa. Ile amhilhum ruwaida, mpe muda, atakuja kukwama. Alafu akigeuka nyuma hana wa kumsaidia, akiangalia kulia na kushoto hana wa kumsaidia, kwa sababu alikuwa na uwezo kipindi hicho kusaidia, hakusaidia. Sasa mambo yake yamegeuka kama tadinu tudanu. Sasa yeye ndo ameshuka chini, familia wale ambao walikuwa mtegemea kwamba atatusaidia, sasa hawakusaidia. Sasa wale ndio wanaomcheka na inakuwa genge kumzungumza yeye. Yamemkuta na yeye, na ukiyasikia unakasirika. Mwisho wa siku tena ndo kama hivyo, unaondoka duniani bila kupangiwa. Ndugu zangu katika imani, inahitaji tahia, salamu tu, just greetings.
Unapiga simu asubuhi, mjomba, umeamkaje? Habari za hapo, salama, mnaendeleaje? Alhamdulillah. Silatul arham. Sio lazima umpe umpei, inategemea namna gani unaweza ukasema jambo likawa sababu ndugu mkashikana. Haidhuru salamu hujampa, funga safari. Saa nyingine wako hapa hapa tu, ndugu yuko Uyole, wewe uko hapa, mwaka wa tatu hamjaonana. It is correct. Haya mambo sio sahihi, Uislamu hujatuambia hivyo. Mtembelee uone hali yake. Ukiingia pale kwenye nyumba yake ukaribishwe kwenye kigoda, usiulize hii ni kiti, ambie ndio kiti chenyewe hicho, utajifunza. Wakati huo wewe sofa kwako ni baada ya miezi 6 unatoa sofa hii unaweka mpya kutokana na type iliyotoka. Kenda kwa mjomba wako unakaribisha kwenye kigoda, kwa ndugu yako mmoja katika hao ndugu, utashikwa na hamasa na uchungu, atakwambia matatizo tele. Mbona huyu yuko ambia alifaulu, lakini maskini ya Mungu ada sikuwa naye ya kumsomesha. Shilingi ngapi? Ada ya shule za serikali shilingi 20,000. Alikosa ndugu yako kumsomesha, mtoto amekuwa chokora. Usipotembelea hutoyajua hayo. Tusighurike na mageti ya nyumba zetu kwa kuona tumejikamilisha. No, tunahitaji tutoke tutazame mbali zaidi kuliko fensi zetu. Na hii ndio silatul arham. Ndugu zangu katika imani, silatul arham shay'un muhimu jiddan. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza namna ya kuunganisha ndugu hata na wazazi wako. Watu wamekata udugu hata na baba zao na mama zao, ili hali Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ameshahukumu Allah toka zamani asiabudiwe ila yeye, lakini pia wazazi wawili wafanyiwe ihsani. Wazazi wawili, naam. Unaweza kusema wazazi wawili sina, baba alishatangulia, mama alishatangulia, lakini bado wazazi unao. Baba zako wadogo, baba zako wakubwa, wote ni wazazi wako. Mama zako wakubwa, mama zako wadogo, wote ni ndugu zako hao. Lazima uwaangalie, lazima uwajali, lazima uwasaidie kwa kuwasalimia, kwa kuwajulia hali, kwa kuwapa chochote kitu ambacho wewe umejaliwa. Hapo unatengeneza legacy yako baada ya wewe kuondoka. Nani anayekubali baada ya kuondoka aache watoto wake wanaombaomba? Hakuna. Saa nyingine watoto wako pazuri kwa sababu huko pazuri, watoto nao wamekuwa wako pazuri. Saa nyingine ukiondoka watoto wako hawatokuwa pazuri. Nani atakayekuja kuwasimamia? Wewe hutaki kusimamia ya wenzako, sasa ndio muda wenyewe. Simamia ya wenzako, yako yatakuja kusimamiwa hata baada ya kuondoka duniani. Fa imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Katika wazazi, mama na baba, hata wakizeeka namna gani, usije ukathubutu kusema neno la kejeli kwao, utaharibikiwa, kwamba hawana msaada sasa kwangu, wamezeeka, hawana kazi yoyote, wananisaidia nini mimi? Na saa nyingine mtu anamwambia mama yake, nikulipe shilingi ngapi? Naona kero imekuwa kubwa sana. Oh, nimekuzaa, nimekuzaa, nikulipe shilingi ngapi? Ndugu yangu, utaharibikiwa. Hii dunia wewe sio wa mwanzo. Wamepita watu na sisi tunapita, tuko transit, tuko transit. Na muda huu tunavyozungumza kuna watu washavuka boda, washafika tayari. Kwa hiyo mimi na wewe ndo kwanza bado tuko tunavuta gia, tunatembelea gia namba 2. Saa nyingine ndo tunakwenda tu hapo Tunduma, tumekaribia kufika. Kivuta hand brake ukagongea muhuri huko ng'ambo ya nchi, tayari transit yako ya dunia umeshapita, unahamia akhera huko. Watu watalialia siku mbili, wataangalia ulichokibakisha, watatumia hicho hicho ulichokibakisha, na kitanda ulichokinunua kwa gharama kubwa watalalia wanaume wenzako wengine. Na mke aliyokuhadaa ukaacha kufanya ibada ataolewa baada ya miezi 4 na siku 10, anakuja kuolewa na mwanaume mwingine na anatulizwa vizuri tu mpaka anakusahau. Yeah, kwa hiyo usifanye mambo kwa kuangalia hapa, unganisha, Allah ataunganisha ya kwako, kwa sababu tuko transit. Fahal asaitum, mmefikishwa hapo. In tawallaitum, kwa sababu tu mmeshakuwa wakubwa, mnaweza kujimudu. Antufsidu fil ardi, Mkafanya uharibifu katika ardhi, watuqatiu arhamakum, mkavunja udugu, ukaachana na ndugu wote kwa sababu unajiweza kiafya, unajiweza kimali, unajiweza kielimu. Yaani unasomesha watoto wako tu kwa sababu wewe ni afisa elimu, unasomesha watoto wako tu kwa sababu wewe ni mwalimu, watoto wa ndugu zako na nafasi unayo. Ndugu yangu, Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah yuko kusaidia mja muda ambao mja yuko tayari kusaidia ndugu zake. Naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kuziunga na kuunga udugu wa familia zetu, na kila mmoja akijitathmini sawa sawa anajikuta ana society kubwa ya ndugu, kila mmoja, na kila mmoja akijali ya mwenzake. Omba omba wote hao wataisha, wana ndugu hao, na saa nyingine ndugu zao wako humu ndani, lakini kwa sababu hatujawa tayari kwa nimsaidiaje yule, alafu atajisikiaje? Acha aendelee kuomba omba. Roho zimekuwa mbaya. Allah anaondoa baraka kwenye maisha, anaondoa baraka kwenye riziki, anaondoa baraka kwenye familia. Almuhimu, kila mmoja anapambana.